Kwenye sekta ya burudani hapa nchini Tanzania kuna mjadala mkubwa sana umeibuka siku za hivi karibuni, haswa baada ya kuanza kutumika sheria mpya ya BASATA, sheria ambayo inamtaka msanii kupeleka kazi yake katika baraza hili la sanaa Tanzania. Kabla ya kuitoa BASATA wanatakiwa waisikilize na waichambue kwa kina kabla ya kumpatia barua maalum sasa ya nyimbo yake kuanza sasa kuchezwa katika vituo mbalimbali vya redio na televisheni. Swala hili limekuwa kubwa sana na wasanii wengi wamejitokeza kulizungumzia swala hili, kila mtu akiwa amekuwa akitoa maoni yake, lakini wasanii wengi wameonyeshwa kupinga swala hili haswa baada ya Nay wa Mitego kuandika kupitia akaunti yake ya Twitter kwamba alikuwa na wimbo wake ambao unafahamika kwa jina la Mama. Kwa mujibu wake anasema kwamba huu ni wimbo ambao ungekuwa wimbo mkubwa sana kwa hapa Tanzania, na yeye anasema kwamba ni wimbo ambao hauna tatizo lolote, lakini baada ya kupeleka wimbo huo pale BASATA wakamwambia kwamba huu wimbo una some content za uchochezi, yani kuna baadhi ya maneno ambayo si rafiki kwa jamii. Kwa ina maana kwamba kama wimbo huu ungetolewa ungeweza kusababisha taharuki, lakini pia ungeweza kusababisha chuki miongoni mwa Watanzania. Sasa Nay wa Mitego hicho kitendo kimeonyesha kumkera sana, na amesema kwamba yeye atajitoa kama memba ama mwanachama wa BASATA na nyimbo zake zitakuwa zinasikilizika mtaani tu. Sasa hali hii imekuwa ni tofauti kidogo kwa Barnaba Boy ambaye yeye ameonyesha kuwa tofauti na wasanii wengine na amewashauri kwamba wanatakiwa kutii na kufuata vigezo na masharti, kwa sababu si jambo ambalo ni gumu, ni jambo la dakika chache tu. Kwani yeye alipeleka nyimbo yake ikachekiwa na baada ya hapo akaruhusiwa kwenda kuitumia nyimbo hiyo. Sasa swala ambalo limeonekana kama kuzua mjadala kwa baadhi ya mashabiki, wengine wamemwambia kwamba ni msaliti, amewasaliti wasanii wenzie ambao wanaonyesha kwamba wana msimamo kwamba sheria hii inatakiwa kurekebishwa ama kufutwa kabisa, kwa sababu tumeona kuna baadhi ya wasanii wakina Mwana FA ambaye ni mbunge wa Muheza amepinga sheria hii, wakina Baba Levo. Kwa hiyo ni swala ambalo limekuwa na mijadala mingi sana. Zaidi tumsikilize Barnaba Boy ambapo alikuwa anazungumza baada ya kuipeleka nyimbo yake katika hilo baraza la sanaa la taifa BASATA. Kuna vingi amevizungumza, miongoni mwa vitu ambavyo amevizungumza ni kuwashauri wasanii wenzake kwamba waache kutumia lugha kali, lugha za matusi wanapokuwa wanatoa nyimbo zao. Zaidi Barnaba Boy anazungumza baada ya kupeleka ngoma yake BASATA.
Mimi nimekuja hapa leo BASATA, sio mgeni kwanza, lazima mjue ndugu wasanii na watu mnaoniona hapa ni kama nyumbani kwangu. Kwa nini nyumbani kwangu? Kwa sababu ni sehemu inahusika kusimamia haki, tamaduni, sheria, lakini hata ninapopata matatizo sehemu zingine, safari zangu za kisanii. Kwa hiyo nimekuja hapa leo kutia agizo lililoanzishwa kuanzia tarehe 1 Mei mwaka 2020 ya kwamba kazi za wasanii zisitoke wala kwenda nje na kuwa broadcast au kuwa posted bila kukaguliwa na Baraza la Sanaa la Taifa kupitia maudhui, kupitia maneno, tafsida zikiwemo, lakini lugha na tungo tata, na hiyo yote kwenye kukemea mtiririko na mbomoko wa maadili, lakini pia kumekuwa kuna mchafuko wa lugha zilizokuwa na utata, lakini maadili yasiyopendeza jamii, lakini kupoteza pia na kizazi. Ni wasii tu ndugu wasanii na wadau, hii si ripoti mbaya, najua nafahamu wasanii wenzangu wengine tumepokea tofauti kidogo, lakini mimi nafahamu kama sio kibaka kwenye jopo la kibaka, una wasiwasi gani kuitwa vibaka watoke mbele? Huwezi kutoka mbele kama sio kibaka. Kwa hiyo tutii. Na hii sheria ilikuwepo miaka iliyopita. Kumbukumbu yangu, department za radio na TV, television zilikuwa zikifanya. Na nzuri ilikuwa upeleke nyimbo mpaka hiyo redio au kituo cha TV kipitie, kikague vizuri, kijiridhishe kama mixing iko sawa, bass imezidi, huyu mtu kavaa vizuri kwenye video, maneno ni mazuri, hayana utata. Kwa hiyo ilikuwepo, lakini nadhani kumekuwa kuna mkanganyiko kidogo kwa vituo vya baadhi na bodi za redio au TV. Kwa hiyo BASATA haina budi kuchukua sheria na mamlaka iliyo kwa ukali kulitekeleza wao sasa. Kwa hiyo imebidi waliingilie kati kuliweka sawa. Nadhani sio jambo baya, lakini tuitumie kama fursa kujifunza kurudi kwenye njia nzuri. Tuache lugha za matusi, tuache kupotosha jamii kwenye lugha na tungo zilizotata. Nimeona pia juzi BASATA imesema tafsida haijakataliwa. Tafsida iwepo, lakini isiwe yenye utata na ukakasi.
Kuna lugha zinatumika ambazo ziko wazi sana, kimsingi hata mtoto wa darasa la pili, la tatu, la nne anajua kabisa huyu mtu amemaanisha nini. Tena haitoshi, unaenda kuitafsida na kwenye video au visual kabisa. Kwa hiyo nadhani turudi kwenye mustakabali wa muziki, turudi kwenye mustakabali wa sanaa. Sanaa ni kazi, iheshimiwe, ifuatwe vizuri. Na sisi wengine tumeishi, mimi na takriban kwenye muziki miaka 18, muziki ndio unalisha familia yangu, unaendesha shughuli zangu. Ni mbaya sana kuonekana na sisi ni samaki waliooza wakati samaki wachache ambao wameoza wanasababisha na sisi wengine tuoze. Kwa hiyo niombe tu like kwa ndugu wasanii na wakurugenzi mbalimbali na vituo mbalimbali, tuitekeleze sisi kabla tujaanza kushutumiwa, lakini turudi kwenye mustakabali wa muziki na sanaa iliyo safi. Sanaa ni ajira, tusisahau maadili, tusisahau tamaduni. Pongezi kwa BASATA kwa kuendelea kutusimamia, lakini pia ndugu wasanii tulipokea hili kama sehemu ya kujifunza. Asante sana.
Barnabas, kuna wengine wamekuwa wakiutia mashaka kwamba zikiletwa nyimbo zao hapa au kazi zao kunaweza kuwa na urasimu sana na pengine haziwezi kutizamwa kwa wakati.
Ndio.
Hii na ukweli, na pengine wewe ni moja kama ulivyosema watu ambao wamekuwa wanakuja hapa.
Haina ukweli kwa sababu nikwambie kitu, mimi nimeingia hapa saa 5 asubuhi, saa 6, saa 7 sikumbuki. Nina kama lisaa tu na nimeshamaliza barua yangu, nimepeleka kuprintiwa, watu wanahakiki na nyingine hapa kama unaona mkurugenzi ana edit barua yangu ya kupata hiyo code number ya kulipia. Lazima nilipie nipate barua yangu ambayo itaambatanisha na certificate yangu kutoka COSOTA. Na bahati nzuri sasa hivi ukija BASATA umekuja COSOTA. Mambo yote unamaliza hapo. Ukitoka kwa hakiki wimbo unaingia COSOTA unapata copyright rights number kwa ajili ya kuclaim kwenye YouTube digital platform mbalimbali, na in case hata mtu kama katumia nyaraka yako au katumia haki miliki yako bila mustakabali wa wewe mwenyewe kuridhia. Kwa hiyo kumekuwa kuna utata na watu kuhisi hivyo unavyoniambia, kwa sababu wengi wao wamekuwa wana ukakasi wao kwenye kazi zao. Narudia mwanzo na kunukuu, kama sio kibaka, vibaka wameambiwa watoke mbele, unatoka mbele kufanya nini? Hiyo ni pointi moja. Lakini pia watu wengi wamejihisi tofauti kwa sababu wenye tungo tata ni wengi. Unaelewa vizuri. Unajua kumradhi kidogo, mwalimu darasani anasema aliyejinyea hapa atoke mbele, wewe ndio umejinyea, unafikiri utatoka mbele? Huwezi kutoka mbele. Kwa hiyo nadhani hakuna mlolongo hapa. Nimefika hapa mimi nimehudumiwa karibu dakika 45 sijui, na kuna barua yangu mimi ndo nilichelewesha kidogo hapa, ndo nahangaika kuiprint mwenyewe. Lakini nishashughulikia vitu vyote, nimepata na kibali, nimekirenew hapa cha mwaka 2020 to 21. Hamna shida. Kikweli. Shida inatokea kama kweli bodi imesikiliza nyimbo zako zina tungo tata, na hapo lazima mkubaliane, na hawajazuia, wanakuita, wanashauri, bwana sikiza huu beti utoke, ubadilishe hivi tuletee tena. Kwa hiyo panapo sheria watu wengi lazima waende kinyume kidogo ili tupate sheria kamili. Kwa hiyo hao wanaenda kinyume ni sehemu ya sheria tu, tuipokee.
Umesema una wimbo umekuja kuhakiki. Hebu unaweza ukanipa mstari wa
Wimbo ndio kuja kwa hakika ni wimbo mkubwa mwaka 2021 tu 22, haitatokea. Niseme tu nitoe rai na kama msanii niko kwenye uwanja wangu wa kujinadi, haitatokea. Kwa hiyo na hakika ni wimbo mkubwa, nimeshirikishana na msanii mwenzangu mkubwa ambaye naomba nimfunge kimabano nisimtaje, iwe surprise, lakini ni wimbo mkubwa, nimeuhakiki kwenye maandishi, nimekuja kuhakiki video visual kwa takwimu za bodi ya filamu pia, lakini pia BASATA wana haki ya kuhakiki sasa hivi pia nimesikia. Kwa wamepitia pia na video, bahati nzuri nimeshaishuti na viwango viko vizuri. Si nisijiseme mengi, niko na mkurugenzi, niko na dada pale, tulikuwa tunahakiki visual, atakupa majibu kidogo jinsi ya video ilivyokuwa. Kikweli haina ukakasi, unaweza ukaangalia ukiwa na babu, bibi, mjomba, baba mzazi. Ndio vitu tunavyotaka hivyo.
unaweza ukanipa mstari kidogo tu?
Nikupe habari tangu nirudi safari, nikakupata kimwali, tumeshinda dhoari, tumeruka vizingiti, wambea mtutishi, maneno yenu uchafu, yeye sabuni mie jiki. Yaani unapata kunielewa mpaka hapo kwamba tungo sio tata.
Mimi naitwa Yusuf Digosi, enjoy burudani. Pia usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube, tunatumia TimesMajira TV ili uwe wa kwanza kupata habari.